Siva pia iko sawa. Yes, of course, mimi ni Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na historia tuone namna ambavyo ametizama mchezo wa dabi, lakini umekuwa na matokeo ambayo watu wengi hawakutarajia. Goli 5 Young Africans wamemfunga Simba akiwa ni mwenyeji wa mchezo. Tuko naye hapa tupe tathmini yake, maana maneno yamekuwa mengi, ahadi watu waliziweka nyingi na jana imekuwa ni tofauti. Bosi, uko vizuri?
Haya, vizuri sana.
Kama kawaida?
Kama kawaida, wasema kama kawa kama dawa.
Bwana bosi, jana tulishuhudia dabi. Dabi ambayo ilikuwa na magoli mengi sana. Dabi imetupa goli 6. Ulikitarajia kwenye idadi kubwa ya mabao kiasi hicho?
Ukiangalia katika moja ya clips zangu ambazo nilikuwa nazungumzia dabi, niliwaambia dabi kama hii inaweza ikawa na surprise. Na nilivyosema unaweza ukashangaa timu moja ikafungwa mabao mengi. Kuna mtu akaniuliza akasema mfano kwa Simba timu ni kama Shemalon na mtu kama Inonga wanawezaje kufungwa bao 5? Nikamwambia Yanga miaka 12 iliyopita walivyofungwa bao 5, center half alikuwa Yondani na Nadir Haroub Cannavaro. Namba 6 alikuwa Asumani Idi Chuji katika kiwango chake. Alafu namba 8 alikuwa Haruna Hakizimana Niyonzima. Wakafungwa bao 5. Timu zinazofungwa mara nyingi bao 5 ni timu ambazo zinakuwa zimejiamini kupitiliza. Simba sio kwamba hawa ni timu mbaya. Na hata wewe nitakutolea kipimo kimoja, huwezi kuniambia Yanga kacheza na Singida akamfunga bao 2 au kacheza na Namungo akamfunga bao 1. Wewe jiulize tu kwa nini kaifunga Simba bao 5? Kwa sababu Simba hawakuwa na heshima na dabi. Kwa hiyo kipigo alichokipata Simba wamestahili, na naamini wapongeze kwa sababu wameweza kupunguza idadi. Kwa sababu Yanga kama wangetulia zaidi, nafikiri wangelipa kile kisasi kikubwa zaidi kuliko ya hiki cha bao 5, kile cha 6, kwa sababu katika dabi idadi kubwa zaidi ya mabao ni 6 ambayo Yanga alifungwa na Simba. Wamefanikiwa kulipa hiyo ya 5, na Simba na Yanga kuna hizi 5 wamelipana. Watu fulani huko nyuma Yanga waliofunga Simba 5 pia, Yanga Simba kaja wakawafunga 5 ndio miaka 12 iliyopita. Hapo katikati Simba walifunga Yanga 4-1 kama unakumbuka kwenye kombe la shirikisho. Lakini sasa hivi Yanga wamekuja na 5, lakini zile ambazo zilikuwa zinastahili. Yanga Simba hawakuichukulia hii mechi kwa kile kiwango cha ukubwa wake. Kwa hiyo Yanga wao wakaliweka hilo kwamba sisi tunakwenda kucheza, tumeiheshimu dabi na wameonyesha kiwango. Bahati nzuri unaona dabi inamalizika kwenye zile bao 5 haupati bao la kulalamikia kwamba mbona hapa ilikuwa, mbona hapa ilikuwa. Kwa hata Simba wenyewe nafikiri wamefurahia, kwa maana ya kwamba kama watachukulia positive watajifunza. Nimepita mtaani mbona mashabiki wa Simba kwa kweli wamekuwa wanyonge sana, lakini wengi niliozungumza nao wanaonyesha kukubaliana kwamba timu yao kuna makosa, kuna hili na kadhalika. Hakuna wanaomzungumzia sana mwamuzi, hakuna wanaozungumzia sijui uwanja uliteleza. Wanaona kabisa kwamba wamefungwa kutokana na uzembe wao au kutokana na namna walivyocheza.
Kelele zimeenda kwa Robertinho Vieira. Watu wengi wanasema Robertinho muda wake umekwisha, hakustahili kufungwa 5, lakini pia wanasema uwezo wake umekuwa mdogo kwenye upangaji wa kikosi. Hii kwako unalizungumziaje?
Kwa mfano pale kwenye kikosi cha Simba unafikiri nani alikuwa hayupo? Kwa sababu Simba ile ndio ile ilikwenda kucheza na Al Ahly mechi mbili, wameifunga Al Ahly mabao 3 na wenyewe wakaruhusu kufunga mabao 3. Shida moja tu imekuja, ulikuwa ukiwaambia Simba mmefungwa, mnacheza vibaya, swala lao lilikuwa moja, wanakuambia mbona hatufungwi? Kwamba na timu yenu, unajua Simba kwenye kipindi inapokuwa inashambuliwa, halafu inashambulia yenyewe, halafu wakapokwa ule mpira, wakipelekewa shambulizi la haraka, timu inakuwa out of shape. Niliwaambia ukiangalia kwenye clip zangu ambazo za kwenye Global Radio nilikuwa nasema hivi, Yanga wale watu wake watatu wa chini hawabaki, watakaa triangle au watakaa straight. Kwa maana yake ya ile low block yao haijawahi kuondoka. Kwa ukifanya counter attack unawakuta Yanga. Mfano ukiangalia kwenye mechi ya jana, Yanga wanaongoza kwa bao 3, lakini wana nidhamu kubwa zaidi ya ulinzi kuliko Simba ambao wana bao 1. Kwa sababu unaona Simba wakichukua mpira, Yanga wote wanarudi, timu nzima wanarudi kwenye zone yao. Kwa maana yake kwenye ile zone kunakuwa kuna wachezaji zaidi ya 18 ambao unajua kuucheza mpira tayari unakuwa ni mgumu. Lakini Yanga wakianza wakifanya transition kwenda kwenye upande wa Simba, unaona kabisa wachezaji wa Simba wanne, wa Yanga wanne, au wachezaji wa Yanga watatu, wa Simba wanne, au saa zingine wachezaji wa Yanga wamezidi kwa sababu they have speed kuliko wachezaji wa Simba. Kwa hiyo Simba hawakuwa wamejipanga, hawakuwa wamejiandaa vya kutosha kuhusiana na hii mechi. Hilo wanapaswa wakubali, na mimi ushauri wangu ungeniambia, ningekwambia wachezaji wa Simba wanapaswa wakae pamoja tena.
Kama timu na benchi lao la ufundi, alafu wawashe TV waiangalie ile mechi upya ili warudi kwenye yale maoni tulikuwa tunawapa kwamba Simba hawana spidi, Simba hawachezi kwa juhudi, Simba hawajitumi. Warudi waangalie ile mechi, yale maoni tulikuwa tunawapa, wanasema hivi, kama hatuchezi vizuri kwa nini hatujafungwa? Kama hatuchezi vizuri kwa sisi ni unbeaten, kwa nini hatuchezi vizuri? Ukisema hivyo wasema sisi hatuchezi vizuri, hatuchezi kufurahisha mashabiki. Jibu la kwa nini hawachezi vizuri jana wamelipata. Kwa hiyo wanapaswa kujirekebisha, timu yao ni nzuri, watarudi vizuri, na wasiporudi vizuri ndio watavurugikiwa. Simba wanachotakiwa sasa hivi ni kurudi vizuri, kuendelea kufanya vizuri kwenye mechi zinazokuja. Baada ya hapo watakaa sawa, kwa sababu nakumbuka Yanga walivyofungwa tano na zile Simba, zile mechi Simba. Unajua mtu alikuwa anataka kuzirudisha zile tano alikuwa ni mwenyekiti Yusuf Manji. Na ndio maana unaona alitoka Lloyd Nchunga akaingia Yusuf Manji akiwa amejipanga kuzirudisha zile tano, lakini paka anaondoka Yanga hakuwahi kuzirudisha. Kama nakumbuka ilikuwa ni ile 3-3, watu wakasema tano zinarudi leo, half time Simba wakarudisha tatu zote. Kwa hiyo tano zimerudi, na mimi namkumbuka kocha Milovan ambao aliwafunga Yanga bao tano. Aliniambia hii huwa haitokei mara kwa mara, inaweza karudi labda baada ya miaka 10. Kweli miaka 11, 12 imerudi tena. Kwa hiyo Simba wajifunze kwanza, wakubali kwamba kosa lilikuwa ni la kwao, wakubali wenzao walicheza vizuri, wana timu nzuri. Baada ya pale sasa wajipange ili kurudi tena kuja kupambana na timu zinazokuja, kwa sababu unajua pia kufungwa zile tano kumewatengenezea confidence. Kila atakayekutana na Simba naye atataka kupambana kwamba kumbe na sisi tunamweza, kama kafungwa tano sisi mbili, kwa nini tusimtie na sisi zile? Lakini pia watakapokutana Yanga confidence itakuwa juu pia. Kwa hiyo Simba waruke, watoke, wajipange upya, warudi kucheza ligi.